Hakuna maneno bora katika ulimwengu kuelekea akhera kwenye maisha yetu ya kudumu zaidi ya Qur'ani tukufu. Yeyote ambaye anapoteza muda wake kwa ajili ya Allah kutaka kuyajua maneno yake, huyo hapotezi muda, ana thamani kubwa sana ya malipo na faida kubwa katika maisha yake haya, lakini akhera ndo zaidi. Inna ahsanal hadithi kitabullah, maneno mazuri, ahsanal hadithi, maneno ya Mtume, maneno mazuri zaidi basi ni ya kitabu cha Allah. Moja katika sababu iliyopelekea hadhi na nafasi kubwa ya Zanzibar hapo awali kabla ya sasa ni kwamba Waislamu wenzetu huko ilikuwa Qur'ani ndo maisha yao, waliishi kwa Qur'ani, Qur'an ndo roho yao, wanaijua vizuri Qur'ani. Sisi leo tumefitinishwa, tukachukia lugha ya Kiarabu, hatujifunzi darasa kama hizi za kheri za kujua Qur'ani, hatuhudhurii. Tumeona dunia ni yetu na sisi watu dunia. Kumbe hapa ni hasara kubwa sana. Hii ni fitna ambayo imetengenezwa na imetengenezeka. Huyu Yahudi anafanya kila njia, wewe unahisi kama uko vizuri, kumbe mwenzako anafitinisha. Lengo ni kukutoa kwenye daira uliyokuwa nayo, uwe nje kama alivyokuwa yeye. Bas, hilo ndo lengo lao. Kwa hiyo Muislamu, thibiti katika dini yako, na ili uthibiti basi ijue dini yako kupitia Qur'ani na maneno sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati katika hili, atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao siku ambayo imeandikwa kuondoka duniani basi tuondoke aliyekuwa Allah ameturidhia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin.